Mchezo ambao umemalizika hivi punde wa ligi ya mabingwa Young African dhidi ya FAR Rabat ikiwa nyumbani pale uwanja wa Guantanamo wenyewe wanavyoita, wameweza kupata alama tatu dhidi ya wapinzani wao. Maneno yalikuwa mengi kwamba Yanga hawezi kumfunga FAR Rabat. Sasa Dosa alisema kwamba pointi 4 zinahitajika, tatu tayari zipo mikononi mwa Yanga. Hiyo moja nadhani itakuwa inatafutwa huko Morocco. Bwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Mbona kama hujafurahi?
Mtazamo wako. Mtazamo wako.
Yaani Dosa kama roho inakuuma fulani hivi.
Mtazamo wako shehe. Roho inaniuma kwa sababu gani?
Mimi nakujua wewe.
Sisi ndo wapambanaji wa hii timu.
Hapa lingekuwa jambo la Simba hapa. Yaani unaona kama nakucheleweshea kukupa maiki.
Nakwambia hivi. Sisi ndio wapambanaji wa hii timu.
Na ungerukaruka.
Sisi ndio wapambanaji wa hii timu. Tumepambana kwa namna moja ama nyingine, tumefanikiwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Lakini vile vile Bipo TV, Sony TV, kuwapongeza sana wachezaji.
Ndio.
Benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa sana. Lakini sitoacha mashabiki wote wa Young Africans ambao wamehudhuria kwenye uwanja wa Amani.
Ndio.
Wenyewe wanauita Guantanamo Stadium.
Wenyewe wanauita. Unaona Dosa?
Asio unaona.
Wenyewe wanauita.
Unajua wewe shida yako una sikiliza basi.
Watu wananiuliza maneno yako hayo wenyewe, ina maana wewe haumo.
Watu wanakuulizaje? Yapi? Sasa mimi sijatoa hiyo slogan.
Okay. Ina maana si mwana Yanga.
Mimi sijatoa hiyo slogan. Ndio.
Ina maana hujaikubali hiyo slogan.
Wewe una mashaka na mimi kwa Yanga.
Watu ndio hivyo wana mashaka.
Kwa hiyo Sony TV na Bipo TV, Yanga leo ametupa surprise. Yanga leo wametupa kitu kipya. Yanga leo wamenifanya niwafikirie kama timu nyingine.
Umefanya
Niwafikirie kama timu nyingine.
timu ipi?
Unajua siku sijui niseme nini, sijui ni furaha, eh? Lakini kwa kifupi tu tuseme moja ya mechi bora ambayo Yanga wametupa ni leo.
Au maneno una? Dhidi ya
FAR Rabat. Bonge moja la mechi
kutokea Morocco.
kutoka kwa mabingwa wa Morocco.
Mabingwa wa dunia under 20.
Mabingwa wa dunia under 20. Mabingwa wa chani.
Wamechezea. Wamechezea.
Lakini washindi watatu wa World Cup iliyomalizika.
Kabisa.
Morocco hiyo she. Unajua wakati naiangalia Yanga najiuliza ndio hii kweli? Mbona leo imetufanyia hivi? Yaani mchezaji nje ya uwanja na ndani ya uwanja wote wana tabia moja.
Kwa mumeona Zimbwe yule?
Zimbwe amekuwa tofauti kabisa na alikuwa anacheza Simba. Ndio maana nikasema yani wachezaji wote wote wala hakuna kuwabagua.
Yule Israeli Mwenda alikuwa balaa yule.
Wote wamecheza kwenye kiwango cha juu sana. Na hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaipigania. Na hii ndio Yanga ambayo ilitufanya baadhi ya watu tuone sisi ni wasaliti. Haya ndio maisha yetu.
Bwana, mmekuja kumtoa unbeaten FAR Rabat. Mara ya mwisho alitolewa dhidi ya TP Anglaba Mazembe robo finali. Group stage hajawahi kuruhusu goli wala kufungwa.
Mechi 39 FAR Rabat amecheza bila kufungwa. For the first time today.
Na sare yake bila bila.
Sare yake bila bila. Kwa hiyo Yanga leo tuna kila namna ya kuwapongeza kwenye engo zote.
Ndio.
Moja ya kukata utepe wa FAR Rabat hususan kwenye kuruhusu goli. Lakini vile vile kwenda kuharibu unbeaten yao.
Ndio.
Bipo tulitaja alama 4 kwa FAR Rabat.
Kabisa, nawe mwenyewe ulisema.
Nilikwambia ili tufuzu robo finali ya CAF Champions League, kwanza tuokote alama 4 kutoka kwa FAR Rabat.
Ndio.
Tumeokota ngapi?
Tatu.
Bado ngapi?
Bado moja. Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi naamini mechi yoyote Yanga anakuja kucheza kwenye dimba la Amani, Yanga atashinda. Mimi naamini yoyote kwenye hizi hatua.
mechi yoyote kipi kile kinachokufanya useme hivyo? Kutokana na mpira wa leo.
Ubora. Ubora. Lakini pia ili ufuzu robo finali ya CAF Champions League ni lazima ushinde nyumbani kwako.
Lazima?
Ushinde nyumbani kwako.
No.
Umemwona jana Al Hilal dhidi ya USM Alger. Kapambana kila alivyopambana, amehakikisha anafanyaje? Anashinda. Kwa hiyo yule akienda away dhidi ya ile timu anatafuta alama moja. Ndio maana nikakwambia mimi ili Tukaribie kufuzu. Ili tufuzu ni lazima tuchukue alama tatu kutoka kwa FAR Rabat. Leo tumepata mwanga. Leo kila Mtanzania, leo kila shabiki wa timu yoyote duniani, hususan kwenye hizi timu zetu za Afrika, wanaamini Yanga anakwenda robo finali ya CAF Champions League kwa sababu amepata alama tatu muhimu tena kwenye siku ya ufunguzi mechi kama hii.
Ikiwa wao ndo wawakilishi pekee wa kwanza wameokota alama tatu na baadaye Singida Black Star.
Lazima ushinde. Unapocheza nyumbani kwako lazima ushinde. Yaani usimuone yule mwingine alivyokuwa anafika robo finali mara tatu mara nne mfululizo, ilikuwa anashinda nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo ili uwe na tabia kucheza robo finali, ni lazima uhakikishe kwenye dimba lako la nyumbani unashinda. Cha kuambia watu wa Yanga, cha kuambia wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, goli moja halitoshi.
Ndio. Goli moja inabidi ziwe goli nyingi.
Halitoshi. Ni lazima tuhakikishe anayekuja kwenye dimba la Amani Complex tunashinda zaidi ya goli mbili. Kwa sababu huko kunapokwenda huko tunapokwenda huko tutakuja kuhesabiana magoli.
Ndio.
Nani karuhusu goli nyingi nyumbani kwake?
Kabisa.
Nani kamfunga mwenzake goli nyingi? Tutakuja kuruhusu. Kwa hiyo tunakuja mchezo mwingine wa nyumbani. Aidha tutakuja kucheza na Yes Kabili hapa. Uambie kina Duke Abuya, uambie kina Prince Dube, wahakikishe ni lazima tunapata goli zaidi ya moja ili tujiwekee mwanga mkubwa, mwanga mpana wa kwenda robo finali.
Bwana Dosa, kocha alisema anataka kumiliki mchezo zaidi kwenye presi yake kabla ya mchezo. Watu wakashangaa, hii bwana Yanga tunaoijua sisi kweli aenda kabadilisha mchezo. Unamsifu vipi kocha Pedro? Mechi yake ya kwanza kueleweka, lakini kukaa na timu wiki mbili tu timu iko hivi. Unasema nini na wale wachezaji waliokuwa hawana viwango? Tumeona viwango vyao leo vimeongezeka ya hali ya juu.
Kila mtu wa Yanga leo anapaswa kupongezwa. Kila mtu. Lakini lazima tuwape nidhamu kubwa benchi la ufundi. Kuanzia approach ya game, technique na technical zake za mwalimu leo zimetuaminisha kwamba wana Yanga tuna wachezaji waliokuwa bora ambao walikosa mwalimu kipindi cha nyuma.
Ndio. Ndio.
Nimpongeze Samuel Man Pedro. Na huyu mwalimu ni Mreno kama nilivyokuambia.
Mreno.
Na amekwenda kuweka approach yake dhidi ya kocha Mreno. Kocha ambaye falsafa zake ni kulinda.
Defensive.
Defensive game.
Tumeiona hiyo.
Umeiona vizuri? Kocha huyu wa FAR Rabat, nimemsikia mtangazaji wa mechi ya leo anatukumbusha kwamba alikuwa ni kocha wa Petro de Luanda ambao kesho anaenda kucheza na Simba Sports Club.
Ndio.
Ni kocha ambaye alicheza mechi 6 za group stage CAF Champions League 23 hiyo bila kuruhusu hata goli moja.
Ndio. Ndio.
Si unaona? Kwa hiyo leo mwalimu wa Yanga, mwalimu Pedro amekuja kuhakikishia umma wa Tanzania, umma wa Afrika kwamba yaliyomo yamo na mimi nimo.
Ndio.
Na hii mechi ya leo, Bipo nisikiliza vizuri sana.
Ndio.
Hii mechi ya leo inakwenda kumpandisha daraja kubwa sana kocha wa Yanga. Hii mechi ya leo inakwenda kumpandisha daraja ambalo yeye mwenyewe kwenye maisha yake hajawahi kuliwaza.
Watu watakuwa wanaogopa sasa. Do.
Trust me. Unakwenda kuifunga timu, muhimili wake ni kushinda. Unakwenda kumfunga kocha ambaye amecheza mechi 6 za CAF Champions League bila kuruhusu goli.
Goli.
Kacheza na Mamelodi, kacheza na National, kacheza na sijui na Experience na Tunis, hajaruhusu goli. Unakwenda kucheza nayo na wachezaji wako kutoka Morogoro, wao mnaenda kupata goli. Sio mchezo. Ndio maana mimi ukiniuliza kocha wa Yanga namna approach yake leo ilivyonishawishi, mimi naweza nikasema tumepata mwalimu
Ndio.
ambaye kipekee tunahitajika kumtunza na kumlinda sana mwalimu huyu.
Ndio.
Hongera kwake, kazi kubwa amefanya.
Kila kwa. Bwana leo Dube katuonyesha leo kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Nafasi mbili kakosa moja, lakini moja kaweka.
Kelele kubwa zilikuwa kwa Dube. Mmoja wa watu ambao pia alikuwa anapiga kelele kuhusu Dube ni mimi.
Ndio.
Huwa mimi nakubali kitu ambacho nimekifanya. Mimi nimempigia kelele Dube na nikaenda mbali nikasema Dube kama vile ananiambia hastahili kucheza Yanga.
Kabisa.
Sio, naona vizuri?
Ndio.
Lakini leo amekuja kutuokoa kwenye siku muhimu, siku ambayo ya ufunguzi. Brother, nyota njema huonekana asubuhi.
Ndio. Kabisa.
Dube ametupeleka kwenye nyota njema. Kwa hiyo mimi licha ya kuwa amekosa magoli mengi, licha ya kuwa kwenye kiwango bora, lakini ni lazima niheshimu kwa kitu alichokifanya.
Ndio.
Ni lazima niheshimu kwa goli ambalo ametupa Goli ambalo tunaweza tukalizungumzia mpaka tunakuja kucheza mechi ya mwisho. Hongera sana Prince Dube.
Bwana, ulikuwa unalizungumzia sana eneo la katikati kama eneo la Khalid Aucho bado mbadala hujaonekana. Leo tumeona eneo la katikati jinsi lilivyokuwa linachafuka, Duke Abuya pamoja na Maxi Nzengeli, mbele pale alikuwa ni Mudathir Yahya. Unasemaje kuhusu eneo la katikati la Yanga?
Moja ya chemistry bora sana ambayo leo tumeiona. Chemistry ambayo kila mtu amevutiwa nayo. Na katika eneo ambalo limetoa goli hili ni eneo la katikati.
Ndio.
What a pass from Mudathir Yahya basi. What a pass. Kuna mtu nilikuwa niko naye naangalia mpira akaniambia Mudathir mbona amefanya kama kitu cha kishamba. Nikamuuliza vipi, akanambia yeye ndo ametoa pasi ya goli. Yeye hakufunga lakini ametoka kushangilia mpaka jukwani kwa viongozi. Nikamwambia wakati mwingine furaha inapozidi kina unaweza kufanya jambo ambalo wewe lisikufurahishe.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi eneo la midfield la leo ndilo eneo ambalo nalitamani kuliona siku za mbele.
Ndio. Ah, okay.
Ndilo eneo ambalo naona kabisa anakuja kupata tabu nyingine JS Kabylie. Duke Abuya wote performance leo. Maxi Nzengeli licha ya kupata yellow card lakini ameonyesha ukomavu na utimamu wake, hakutoka nje ya mchezo. Mudathir Yahya basi licha ya kuwa yuko slow kufanya maamuzi lakini ni lazima tumpongeze kwa namna pasi ya goli aloifanya.
Zanzibar imewapokea Yanga.
Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Zanzibar imewapokea Yanga. Bwana, goli lilikuwa limeleta utata kidogo, kama lile goli Lezmeni anaonekana kama hakuwa makini kutafsiri offside ambayo walipata goli FAR Rabat wapinzani wenu. Wewe Dosa unasemaje kuhusu ile offside aliyosema Lezmeni? Watu wanasema goli na kwa macho watu wanaliona kama ni goli. Kwa wewe unaonaje?
Lile goli wakati linafungwa binafsi niliamini ni offside.
Ndio.
Wakati linafungwa binafsi niliamini ni offside.
Ndio.
Lakini watu wa media, Azam Media, baada ya kufanya reply, hivi niseme reply au highlight?
Hivyo hivyo.
Zote sawa?
Sawa. Zote ni sawa.
Zote sawa.
Kwa sababu si mpira umeisha. Tukio lililopita ndio highlight.
Reply
Reply ni marudio. Ni vile vile.
baada ya kunionyesha highlight, lile goli likanifikirisha sana kwa mwamuzi.
Kwamba mlipenyeza kidogo au?
Na ili bipo utakubaliana na mimi. Niliwahi kukuambia ili ushinde mechi kama hizi ni lazima viongozi wacheze ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio. Ndio. Wewe unataka kumaanisha nini hapo Dosa?
Sitaki kumaanisha vyovyote vile unavyofikiria wewe.
Hilo unataka.
Ninachotaka kusema, ukiangalia kwenye highlight linakuonyesha ni goli halali. Natamani tungekuwa na VAR inavyofanya zile scan zile za kugandisha gandisha, inawezekana ingetusaidia vizuri, lakini kwenye kupitia ile highlight waliotuonyesha Azam linaonekana ni goli halali.
Ndio. Oh.
Sijui unaona vizuri.
Ndio.
Mechi hizi ni lazima ucheze nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ukitaka kushindana dakika 90 na vilabu vya kaskazini, huwezi kutoboa kwenye hizi mechi. Huwezi kutoboa. Kuna namna unaangalia kama vile mwamuzi alikuwa ni rafiki yetu sana. Kuna namna unaangalia unaona mwamuzi kama alikuwa ni rafiki yetu sana.
Kuna namna au si?
Lakini wakati mwingine ni lazima tukiheshimu kila alichokifanya mwamuzi. Kwangu mimi ukiniuliza kuhusu lile goli, mimi nitaangalia highlight ambayo inaonyesha Azam hakukuwa na offside.
Hapokuwa ile kwa goli halali.
Na offside. Yep.
Kwa ubao ulibidi usomeke moja moja hapa.
Na haiwezi kusomeka moja moja, si mwamuzi amekataa.
Bwana, kesho watani wako wana mchezo na dhidi ya Petro de Luanda. Leo tumemwona Yanga akimaliza mchezo wake wa kwanza na nyumbani ameweza kupata ushindi. Kesho wana Simba na wapo uwanjani ndani ya Benjamin Mkapa. Unasemaje?
Nawatakia kila laheri.
Unawatakia?
Kila laheri.
Unaonaje?
Mechi ngumu.
Mechi kama ilivyokuwa hii.
Ngumu. Yaani hakuna excuse yoyote. Vilabu hivi ni vikubwa tuliokutana navyo.
Ndio.
Uwezo wa Petro de Luanda ni mkubwa mno kuliko wa Simba Sports Club.
Okay.
Uwezo wa FAR Rabat ni mkubwa. Kama viongozi wa hivi vilabu hawatocheza nje ya uwanja, hawawezi wakashinda hizi mechi. Hey, trust me.
Bora na Simba lazima wafanye hivyo nao.
Si lazima, ila nimesema mtazamo wangu.
Wafanye kama Yanga.
Si lazima, ila nimezungumza kwa maoni yangu.
Ndio.
Kwa sababu unakwenda kucheza na Petro de Luanda, timu ambayo imekusanya zaidi ya wachezaji 10 kutoka mataifa makubwa duniani.
Okay. Utakuwepo.
Si maneno vizuri? Timu ambayo imekusanya zaidi ya wachezaji 10 kutoka mataifa makubwa duniani. Mataifa makubwa ya dunia ni Brazil namba 1.
Ndio.
Ureno huwezi ukamuondoa. Wanaenda kukutana na Simba. Lakini issue ya Simba, Simba ukimfuatilia sana, wakati mwingine history inambeba.
Ndio.
Wakati mwingine uwanja unambeba. Ukiniuliza mimi kwenye on paper mechi ya Simba na Petro de Luanda, mimi naweza nikakwambia Simba anashinda. Lakini bado kuna dakika 90 za kuamua ule mchezo. Na hiyo mechi itakuwa na story kubwa sana.
Okay.
Sana.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo.
Utakuwepo Benjamin.
Hiyo mechi itakuwa na story kubwa mno. Kwa hiyo mimi nitumie vipaza vyako
Ndio.
vya Bipo na Sony.
Ndio.
Kwanza kuwatakia kila laheri Watanzania wote wanaotuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay. Singida leo.
Simba Sports Club. Singida leo anacheza dhidi ya Belouizdad.
Belouizdad ya.
Moja ya mechi bora sana hiyo. Karata yangu mimi kwenye kombe la shirikisho nampa Singida Black Stars.
Najua ulishasema mapema.
Shasema mapema sana. Kwa hiyo atakachokifanya leo usishangae.
Ndio.
Atakachokifanya leo usifanyaje? Usishangae. Lakini mechi ya Simba vs Petro de Luanda, ili Simba naye aende robo finali, mimi yangu ni yale yale.
Ndio.
Simba ni lazima okote alama 3 kutoka kwa Petro de Luanda.
Kwanza hakikishe.
Anaokota alama 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Vinginevyo Simba hatakwenda robo finali. Kwa hiyo waambie wachezaji wa Simba, taifa linawaangalia. Waambie wachezaji wa Simba, Afrika inawaangalia. Sio unaona vizuri?
Ndio.
Wao kama Simba.
Ndio.
Wao kama Simba. Unanata sana hapo kwa Simba.
Ndio tunakusikiliza hapo. Tupo makini hapo.
Hapo kwa Simba unanata sana. Wao ndio wenye dhamana ya mashindano ya CAF Champions League East Africa Mashariki na Kati.
Okay, ndo majiant.
Nielewe vizuri.
Si ndo maana yako?
Sitaki kuzungumza moja kwa moja kwamba Simba is a giant. No, ila nazungumzia dhamana.
Ndio.
Na dhamana ya Simba tumempa baada ya kutengeneza consistency ya kushiriki ya mashindano mfululizo.
Kabisa.
Ukija kwetu sisi Yanga, huu ni msimu wa 3 mfululizo tunacheza group stage.
Ndio.
Lakini ukienda kwa Simba inakuwa ni tofauti, si ndio? Kwa hiyo Simba ni lazima umwambie kwamba yeye ana dhamana.
Ndio tunamwambia. Ana zamani.
Kwamba yeye ana nini?
Ana zamani.
Ana dhamana. Kuanza kwake vibaya kesho kutafanya Watanzania watoke imani na Simba Sports Club.
Okay.
Ndio maana mimi nikasema nawatakia kila laheri washiriki wote wa mashindano ya CAF Champions League na kombe la shirikisho. Lakini kwa Simba kwenye mashindano haya binafsi mimi sina mashaka naye.
Una mashaka naye.
Sina mashaka naye.
Lakini hao wengine ndio hivyo, tunaomba Mungu tu kama hii ya leo surprise. Unasema?
Yanga leo ametupa surprise kwenye mpira. Mpira mkubwa sana. Na hili la leo kwa Yanga, Bipo, waambie watu wako. Kama ningekuwa nina mamlaka ya chombo chochote cha dola nchi hii, wizara yoyote, leo kwa namna Yanga tulivyocheza, kwa namna Yanga ilivyocheza, ningewaambia Watanzania wote tuungane na Yanga kwa support, tuwashangilie, tuwasemee kwa namna mpira ulivyocheza.
Ndio.
Mpira mkubwa.
Sio mchezo.
Yaani hapakuwa na makando kando yoyote, football imechezwa na ya inshallah.
Kwa mechi inayofuata utakuwepo, mechi dhidi ya Al Ahly.
Inshallah.
Dhidi ya Al Ahly.
Na nitawaombea, nitazungumza na wadau wote. Mechi ya Yanga na National, I think itakuwa ni mwakani.
Mwakani hivyo eh?
Yeah. Sababu Disemba tunakwenda kwenye AFCON.
Baada hapo Okay. Ndio.
Itakuwa ni mwakani.
Ndio.
Nitawaomba kwa udi na uvumba, hala hala.
Nitamwambia Mama Doris, mtu wa maana kabisa huyu.
Ndio.
Mtu wa maana, yani mmoja ya watu ambao sitaki kumzungumza sana, sio watu wakamvamia.
Ndio.
Lakini nitamwambia afanye kila atakavyofanya, Bipo ifike Zanzibar.
Au sio?
Mechi ya Yanga dhidi ya National Ahli.
Basi imeisha hiyo.
Imeisha.
Imeisha.
Bipo, Pacome umemwona?
Pacome tumemwona.
Pacome na Morris, wewe unaondoka na nani?
Wewe ndio ulisema Morris. Wewe ulisema Morris. Mimi nikakwambia wewe una uhakika. Waarabu 7 peke yake mwamba.
Shit. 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 E bwana, Pacome amenifikirisha.
Zouzoua.
Namsikia mtangazaji anasema umelipia kuiangalia Yanga lakini unaburudishwa na Pacome. Wote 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 performance kutoka kwa Pacome Zouzoua. Moja ya mechi bora sana ambayo ametupa wana Yanga ni leo.
Ndio.
Moja ya kiwango ambacho dunia haitomsahau Pacome ni leo. Moja ya kiwango ambacho yeye mwenyewe kwenye maisha yake, yeye mwenyewe atakapokaa kwenye chumba akiangalia mechi itampa faraja sana.
Ndio.
Kuna mechi nyingi Pacome amecheza vizuri.
Ndio.
Kuna mechi nyingi Pacome amefunga. Today is a fantastic for Pacome.
Sio mchezo mwana.
Today Pacome ametuonyesha kwamba mpira sio maneno. Today Pacome ametufundisha kwamba usiseme ukamaliza. Unajua kuna namna kama vile Pacome alitaka kunisuta. Ha?
Kusuta.
Sababu watu walinishambulia nilivyotoa sifa za Morris Abraham. Lakini bado namwamini Morris Abraham.
Ndio.
Na ninachomwamini zaidi ya Morris kwa sababu ni ya age.
Okay.
Unajua licha ya kiwango bora cha Pacome.
Watu wanahifadhi clip wanataka kuona kesho.
Nisikilize vizuri. Licha ya mechi bora aliyotupa Pacome leo, lakini age itamkataa kwenye misimu miwili.
Angalia. Okay.
Huwa watu wengi, wasikilizaji wengi, bahati isiokuwa nzuri wana mihemko ukimzungumzia mtu. Morris anaweza akashindwa leo na Pacome, lakini miaka miwili ijayo dunia itakuwa inamuongolea Morris Abraham.
Ndio. Ndio.
Na hii ndio ilikuwa mimi maana yangu. Lakini kwa kuwa watu walininukuu vibaya, watu wakanishambulia, watu wakaniataki, wengine wakasema wewe sijui nini, lakini nimeappreciate kiwango kikubwa alichokionyesha Pacome Zouzoua. Nimeappreciate uwezo mkubwa alioonyesha Yanga African Sports leo. Ndio maana nikasema hongera hizi nawapa watu wote wanaohusiana na Yanga kwenye vitengo mbalimbali.
Sio mchezo leo.
Mpaka sisi mashabiki wa Yanga pia tunajipongeza sana. Rafiki zangu waliotoa jezi ya Guantanamo Bay nimewapongeza sana.
Au sio?
Bipo, tuzo zimetoka.
Wamerudi na ushindi. Tuzo zimetoka bwana.
Kesho tutakuja kuzizungumza tuzo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila leo tumefurahi kama Watanzania, tumefurahi kama Wanayanga kuona Yanga ilivyotupa mwangaza wa kwenda kucheza robo finali ya CAF Champions League. Niwaombee kila laheri wachezaji wa Yanga, niwaombee kila laheri viongozi wa Yanga, lakini na sisi mashabiki wa Yanga pia na tunajiombea kila laheri kuhakikisha tunakuwepo mpaka mwisho wa safari ambayo tumeianza leo. Nikushukuru sana Bipo TV, nikushukuru sana na Sony TV. Hakika nyinyi ni watu wa maana sana. Asanteni sana.
Umetisha sana.
Asante sana.